رمضان كريم كريم كريم.
Mara nyingine tena ndugu zangu, katika mada yangu ya kuzungukia mwezi wa Ramadhani. Swaumu nini? Na si Ramadhani tu, au kuzungukia mambo ya swaumu. Swaumu maana yake ni kujiziwia kwa nia. Mtu akikuuliza maana ya swaumu, mwambie maana ya swaumu ni kujiziwia kwa nia ya ibada. Unajizuia kula na kunywa na kukutana na wanawake na kila ambacho kinaweza kusababisha kuharibu swaumu, tangu jua linachomoka mpaka kuzama. Swaumu ilikuwa amri tangu ilikuwa amri, wanasema ilikuwa Ijumaa tatu mwezi wa Shaabani mwaka wa pili Mtume amehamia katika mji wa Madina. Fadhila za swaumu: swaumu ni kinga. Swaumu ni kinga, inakukinga na madhambi. Maana yake ukiwa na swaumu unaona oga kufanya kumkosea Mwenyezi Mungu. Hiyo ni fadhila za swaumu. Swaumu kuna dua ambayo ukiomba hairudi chini. Alafu swaumu ni ibada Mungu kaificha, hautajua idadi ya swawabu zake. Anasema katika hadithi al-Qudsi, as-sawmu li wa ana ajzi bi kullu amali ibn adama lahu illa siyam. Mambo yote unafanya yanajulikana. Ukiswali watu wanaona, ukienda Maka watu wanaona, ukitoa zaka utampa mtu, ukitoa shahada watu watasikia, isipokuwa swaumu. Swaumu ni ibada ya secret ya wewe na Mola wako. Naweza kula chumbani nikatoka nikasema swaumu ya leo kali, kumbe nimeshiba. Kwa hivyo swaumu ni ibada ya wewe na Mola, na yeye ndio anajua kitu gani atakulipa. Alafu faida zake inakupa swabru. Mtu hata akikuchokoza unashindwa kumrukia, unamwambia we kama sio swaumu. Swaumu inawatuliza watu subra, hata wale wenye ukali wa masauti makali. Kuna mtu kimchokoza mkali mshari, lakini akifunga unamwona ametulia. Kwa hivyo hii ni faida ya swaumu. Takwa inaongeza ucha Mungu, kwa sababu lengo ni la'allakum tattaqun, ili mfikie kuwa wacha Mungu. Nidhamu litihadi inaunganisha watu, utafuturu kokote mwezi wa Ramadhani. Makarimu ni wengi, nyumba yote ambayo unataka nenda. Ukitaka siku 30 utafuturu nyumba 30, uwe tu na miguu yako mizima. Kila nyumba ukigonga utakaribishwa, lakini miezi mingine ya kawaida hakuna mtu ataukaribisha kwake. Lakini shahr Ramadhani kila mtu ana hamu ukaguse kwake na anapata thawabu. Hiyo inaweka nidhamu ya umoja. Hubbul adala, Mwenyezi Mungu ameweka uadilifu. Tajiri na mali zake atashinda nayo, maskini wewe na umaskini wako utashinda nao, raisi wewe na walinzi wako utashinda nayo, kabwera askari na bunduki lako utashinda nayo. Maanake somo inatuonesha sote tuijue njaa, na ambaye alikuwa maisha friji inajaa hivi sasa anashinda nayo, anaelewa kumbe njaa inakuwaga hivi. Hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka uadilifu wake. Atfu wa rahma, Mwenyezi Mungu anaweka huruma na upendo kati yetu. Mwezi wa Ramadhani tuna upendo mwingi, tunahurumiana. Kathratul ihsan, wema unakuwa mwingi, kila mtu anatamani atoe, amkirimu mtu, unamkaribisha mtu maskini na ndizi yako unampa tajiri. Maghribi adhana inaadhiniwa, unamwambia mzee karibu, anamega kwenye ndizi yako na wewe ni maskini. Hii inakupa wema kuwa mwingi. Tathirul am'a, inasafisha ni vidange. Sumu tasihu, anasema Rasulul Umma, fungeni mtapata afya. Inaunguza sukari, inaunguza mafuta, inaunguza chumvi, inaunguza uchafu unatoka mwilini. Islahul maida, inasafisha estoma, inakuwa nzuri sana. Inafanya mwili kuwa mwili wenye afya bora na inapunguza unene kwa binadamu. Ziko saumu nyingi, si Ramadhani tu, iko saumu ya Umu Arafa ambayo aliipenda sana Rasulul Umma, akasema unafutiwa madhambi ya miaka miwili. Hii ni nzuri kwa Waislamu. Iko saumu ya Umu Ashura, siku ambayo aliangamia Firaun, kanusurika Musa. Hiyo ni saumu nyingine ambayo ipo duniani. Ziko sita ayamin Shawwal, siku sita baada ya mwezi wa Ramadhani, ambapo ndani ya mwezi ule unafata mtu anaweza akafunga yoyote. Ile ni swaumu. Siku 15 ndani ya Shaabani za mwanzo katika mwezi wa Shaabani, hiyo ni swaumu. Ndani ya siku 10 za mwanzo za Dhulhijja mna fadhila kubwa sana, ambapo imewekwa swaumu, nafunga siku 8 9 ndani ya hizo siku. Shahrul Muharram, ndani ya mwezi wa Muharram kuna swaumu ambazo Muislamu unafunga kwa kujisogeza na Allah, juu ni mwezi mtukufu. Ayyamul Bid, siku nyeupe, tarehe 13, 14, 15 kila mwezi wa Kiislamu. Alizipenda Rasul kuzifunga, akawahusia baadhi ya maswahaba, Yaumul ithnain wal khamis, lundi, jeudi, siku ya Jumatatu na siku ya nne tunaweza ukafunga, zinakusaidia swiha na mengine. Siyamu Daud, swaumu ya Nabiullah Daud, miezi 6 ya kufunga, miezi 6 ya kula. Maana unafunga leo, kesho unakula, unafunga leo, kesho unakula, maisha yote aliishi hivyo. Na wapo watu wanasogea swaumu hizo. Siyamu la azabu, célibataire, mwanaume hajaoa au mwanamke hajaolewa, anaweza kusogeza swaumu zikapunguza hali fulani ya matamanivu. Alafu ziko siku ambazo tu hazipendezi watu kufunga, kama vile siku ya Arafa. Kwa wenyewe wako hija kule Arafa, lakini wenyewe hawako kule, wanaweza wakafunga. Kufunga Ijumaa tu, umeamka mwenyewe, acha nifunge leo Ijumaa yenyewe, hiyo haikuwa nzuri. Au kufunga samedi tu, suna ya kawaida ambayo haiko katika nidhamu. Hapo nieleweke vizuri, manake naamka tu nifunge vendredi, au naamka tu nifunge leo samedi bana, iko wapi katika suna tumetaja? Hamna, nimependa tu nifunge. Hiyo ikaitwa swaumu karahia, inachukiza tu. Pia inachukiza kufunga baada ya siku 15 za Shaaban kuendelea ile Shaaban, kuendeleza kwa nia ya Shaaban. Baadhi ulama wamechukizwa na hicho kitu, lakini kama ni swaumu zako zingine unaweza ukafunga. Halafu pia kuunganisha swaumu leo kesho swaumu ya Ramadhan, baadhi ya wanachuoni wakasema hapana, leo kula upate kuingia kwenye nia mpya. Kufunga siku ya shaka, tarehe kesho, leo ni 29, kesho inaweza kuwa 1 au 30. Pia na hii imeitwa kuwa swaumu ya mushaka, haikupendwa sana katika ulimwengu wa Uislamu. Kufunga mwaka mzima pia swaumu dahar, mimi nitafunga tu maisha yangu yote nafunga, hadha haram, hiyo itakuwa haram. Pia mwanamke kufunga swaumu ya sunna bila ruhusa ya mume, na hilo pia limekuwa karaha katika dini ya Uislamu. Halafu ziko saumu za haramu kabisa, hizo ndio usisubutu kufunga siku ya Eid. Siku ya Eid tumemaliza Ramadhan, kesho Eid, kesho ni haramu. Usijifanye wewe mcha Mungu sana, mimi ni mcha Mungu, kesho watu wote wale, mimi nitafunga. Hakuna, mnapata dhambi badili ya thawabu. Au siku za Eid kubwa, leo ni siku ya kuchinja na zile siku tatu zilizozidi hapana. Au mwanamke hedhi au nifasi, nitafunga tu, ni aibu mimi kula. Hapana, kula mchana, ingia ndani, kwa sababu kuna damu zinakutoka zinataka zirejeshewe nguvu ya mwili wako, na Mwenyezi Mungu ndo alitoa hiyo ruhusa. Kwa hivyo wewe usitafuti kukanyaga. Halafu pia mtu kufunga ambapo maradhi yamekuzidi na yanaogopa unaweza ukaangamia, wewe unakaa unafunga na huko unajimaliza, hii itakuwa ni haramu na utakuwa umejisababishia kufa mwenyewe. Wallahu aalam. Ujumbe wangu mwingine ni huyo katika maandalizi ya ibada ya swaumu. Daima Mwenyezi Mungu azidi kupokea swaumu zetu mbalimbali duniani. Jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رمضان كريم كريم كريم.